Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tumekutana tena leo hii ikiwa ni siku ya Jumatatu tulivu kabisa, siku ambayo alozaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo darasa letu linasema kisa cha maajabu ya neno la ilaha illallah. Darasa linasema kisa cha maajabu ya neno la ilaha illallah. Hili ndugu yangu Muislamu, na hata wewe ambaye sio Muislamu, midhali unaangalia channel yetu hii, basi haya ni miongoni katika maajabu ambayo leo tunakwenda kuiangalia. Na leo nimekuchagulia maajabu 7 ya neno hili la ilaha illallah. Ni vyema mtazamaji wangu darasa hili ukaliangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida kubwa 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 unakwenda kuipata biidhnillahi taala. Na usiache kusubscribe ili uweze kupata darasa hizi kwa wakati, kadhalika na kulaiki darasa zetu hizi, video zetu hizi, ili kuona wangapi ambao wanafuatilia kwa ukaribu darasa zetu hizi na kuzipenda. Twende tukaangalie leo maajabu ya neno hili la la ilaha illallah, na leo nimekuchagulia maajabu takriban 7. Nimekuchagulia maajabu takriban 7. Neno hili la ilaha illallah limeundwa na herufi tatu. Limeundwa na herufi tatu ambazo hizi herufi tatu ndio zimetengeneza neno Allah. Allah, yani kuna lam, kuna alif, kuna lam na ha au he. Alif, lam, he. Hizi ndio zimetengeneza neno hili la ilaha illallah. Twende tukaanze kuangalia maajabu ya mwanzo ya neno hili. Maajabu ya mwanzo kabisa, neno hili ndiyo lilomuokoa Mtume Mwenyezi Mungu Nabiullahi Yunus alayhi salam. Nafikiri kila mmoja anaufahamu mkasa wake, anafahamu kisa cha Nabiullahi Yunus alayhi salam ambaye alimezwa na samaki na alikaa ndani ya samaki takriban siku 3, Nabiullahi Yunus alayhi salam. Lakini kilichomtoa mle ndani, alisema maneno haya, alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Panafundishwa hapa ndugu yangu, lichukue. Panafundishwa hapa ndugu yangu, nenda kalichukue. Fundisho gani? Ina maana hata mimi na wewe ukiwa katika dhiki, ukiwa katika jambo zito, ukiwa katika lile jambo ambalo wewe tena huna ujanja, basi tamka dhikri hii alofanya Nabiullahi Yunus alayhi salam ya kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kwa idadi yoyote utakayeweza na siku yoyote utakayeweza. Dumu nalo hili, Mungu atakutoa katika hali ya dhiki, katika hali ya shida, katika hali ya tabu, na atakupeleka katika hali iliyokuwa nzuri, kama alivyomfanyia Nabiullahi Yunus alayhi salam, ambaye alikaa kwenye samaki kwa muda siku 3, alikaa kwa dhiki, alikaa kwa shida. Alipolisema neno hili, Mwenyezi Mungu akamwamrisha samaki akaenda kumtema Nabiullahi Yunus alayhi salam, baada ya kuleta dhikri hii ya kusema la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin. Haya au hili ni ajabu la kwanza katika yale maajabu 7 ambayo leo tunakwenda kuiongea biidhnillahi taala. Jambo la pili ametufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Muislamu unapokuwa na shida, Muislamu unapokuwa na dhiki, Muislamu unapokuwa na jambo ambalo kwamba hili lako wewe linakuhuzunisha na jambo ambalo linakunyima raha, una shida ya kimaisha, una shida ya riziki, biashara haziendi vizuri, mambo yako yamekuwa magumu, riziki zimekuwa ngumu kwako, Basi Mtume katufundisha tuseme maneno haya. Hii ni maajabu ya pili ya neno la ilaha illallah. Mtume katufundisha tuseme la ilaha illallahu al-azimu, la ilaha illallahu al-alimu al-halim, la ilaha illallahu al-alimu, la ilaha illallahu al-azimu al-halim, la ilaha illallahu al-alimu al-halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Nitarudia tena hili neno. Mtume ametuambia tukiwa na shida na jambo zito, matatizo ya kimaisha, basi sema maneno haya: la ilaha illa Allahu al-alimu al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kwa idadi yoyote utakayeweza inshallah, basi nenda kaliseme neno hilo biidhnillahi taala. Hilo ni ajabu la ngapi? La tatu katika ya pili katika maajabu saba ambayo leo tunakwenda kuyazungumza. Siri na maajabu ya tatu katika neno hili la ilaha illallah ni kauli ambayo mja kama akiitamka wakati anaondoka duniani, basi mtu huyo ataingia peponi. Narudia sehemu hiyo. Maajabu ya tatu, mtu kama ataitamka kauli kalma hii ya la ilaha illa Allah wakati anafariki dunia, basi mtu huyo ataingia peponi. Ni kwa yale maneno aliyosema Mtume Muhammad kwamba laqinu mautakum la ilaha illa Allah, kwamba watamkisheni maiti zenu waseme la ilaha illa Allah, kwa sababu man kana akhiri kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye amekuwa neno lake la mwisho akatamka akasema la ilaha illa Allah anaingia peponi. Kwa hiyo la ilaha illa Allah ni sababu ya mtu kuingia katika pepo ya Allah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni maajabu ya tatu katika maajabu ya neno hili la ilaha illallah. Lakini maajabu ya nne, la ilaha illallah inamuokoa mtu na adhabu ya kabri. La ilaha illallah inamuokoa mtu na adhabu ya kabri. Ndugu yangu, ukitaka kuepukana na adhabu ya kabri, basi dumu sana, ishi sana na neno hili la ilaha illallah. Haya ni maajabu ya nne. Lakini maajabu ya tano, neno hili kwa mtu atakayesema wakati wa kulala, Mwenyezi Mungu atamuondoshea unyonge katika usingizi. Mwenyezi Mungu atakuepusha na ndoto mbaya katika usingizi, na kama utatokea bahati mbaya ukafariki dunia, basi wallahi ladhimu utaepushwa na adhabu ya kabri, lakini vile vile itakuwa sababu ya wewe kuingia katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtu ambaye atakayesema neno hili kabla kulala, yani kabla kulala ikawa ni desturi yako, ada yako kusema la ilaha illallah. Hii ni maajabu ya tano ya neno hili la ilaha illallah. Ndugu yangu, nafikiri mpaka hapo tunakwenda sambamba, unanielewa vizuri, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umenipata kwa uzuri sana. Lakini neno hili la ilaha illallah, maajabu ya sita, kwa mtu mwenye kulisema neno hili, mwenye kudumu na neno hili, basi atapata msamaha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhna lahu arrahman wa qala sawaba. Siku ya Kiyama watafuatwa mitume mbalimbali. Atafuata Nabii Isa watu kumwomba akawaombee, atashindwa. Atafuatwa Nabii Adam, atashindwa. Atafuatwa si Nabii Suleimani, atashindwa. Mitume yote itashindwa. Mtume ambaye atakayekuwa yeye ndio shafia siku ya Kiyama ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa mtu mwenye kudumu na maneno haya akameyashika tena akasadikisha katika moyo wake, basi atapata dhamana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mtu mwenye kudumu na kushika maneno haya ya la ilaha illa Allah. Lakini achilia mbali hiyo shifa ya Mtume, hii la ilaha illa Allah yenyewe Itakwenda kumwombea mja siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hii ni faida na ni siri au ni maajabu ya sita ya neno hili la ilaha illallah. Lakini maajabu ya saba ya neno hili la ilaha illallah, na hapa nitoe nambari yangu ya simu kwa wale wenye maswali ya private, anaweza akaniuliza katika namba ya 0773 11 00 01, 0773 11 00 01. Lakini faida ya saba au maajabu ya saba ya neno hili la ilaha illallah, Mtume anasema yakhruju minan nar man qala la ilaha illallah, itamtoa katika moto, itamuondoa katika moto kwa mtu mwenye kudumu aliishi duniani akawa anadumu na kulisema neno hili, lakini si kulisema mdomoni, akawa analisema kutoka katika moyo wake na akalisadikisha, basi mtu huyu ni haramu kukaa motoni, mwenye kusema maneno haya la ilaha illallah. Ndugu yangu, leo nimechagua nikupe maajabu haya saba. Nimechagua nikupe maajabu haya saba ili uweze kuyakamata, uweze kuyashika na uende ukayafanyie kazi biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Na imani maneno haya hata kwa mtu ambaye hajui kusoma Qur'ani, hata kwa mtu ambaye wala hajawahi kukaa madrasa, ni maneno ambayo kila Muislamu anaweza kuyatamka biidhnillahi taala. Leo bahati nzuri kwenye Uislamu ziko baadhi ya sura hata mtu asiyosoma Qur'ani anazisoma. Mojawapo ni Suratul Fatiha, kwa maana Alhamdu, ikisemwa hapo Al-Fatiha, hata yule ambaye asiyesoma Qur'ani anayejua kuisoma. Kwa sababu gani? Ni sura ambazo kila wakati inasomwa. Lakini sura nyingine ya pili ni Suratu Al-Ikhlas, kwa maana qul huwallahu ahad. Yani hii ikisemwa tusome Ikhlasi tatu, basi kila mmoja anaisoma, kwa sababu hizi ni sura ambazo mara kwa mara zinakuwa zinasomwa. Kadhalika vile vile na neno hili la ilaha illallah ni neno ambalo mara kwa mara unatamka, yani mtu sigeni kusikia katika masikio yake neno hili la ilaha illallah, lakini ni neno zito sana, ni neno ambalo ndo lilokamata mbingu, lilokamata mbingu hili la ilaha illallah, ni neno zito sana. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunakumbushana kwamba tudumu, tulishike sana, na si kulisema tu katika mdomo, bi maana kulisema katika moyo vile vile, na kulisema kwa yakini na kusadikisha. Basi haya maajabu saba tuliyosema hapa unaweza ukayapata biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo inshallah tutakwenda kuishia hapa. Niwaombe ndugu zangu wale ambao bado hawaja subscribe katika channel yetu hii wa subscribe. Faida yake kwamba kila darasa tukileta wewe unakuwa mwanzo kupata darasa kama hilo. Kadhalika vile vile usiache kulike darasa zetu hizi ili kuona wangapi wanapenda na kufuatilia darasa kama hizi biidhnillahi taala. Lakini kadhalika vile vile tusiache vile vile kufuatilia chaneli yetu hii, kwa sababu ina vipindi vizuri, ina darasa nzuri ambazo kwamba zinaelimisha kwa namna moja ama nyingine. Inshallah, mimi ni mwagi kwa muda huu, tukutane katika muda ujao wa darasa zetu za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.